Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na Surat Adh-Dhariyat na tulisimama katika aya ya 45 kuhusu kuangamizwa kwa Thamud, kaumu ya Nabiullah Saleh. Famastata'u min qiyamin wama kanu muntasirin. Hapa ndipo tulipofikia mwisho. Alafu katika visa vilivyotajwa hapa vya kaumu zilizoangamizwa, kuanzia kaumu Lut, ikafuatia Firaun wakati wa Musa alayhi salam, ikaendelea kaumu Ad, mtume wao Hud, halafu maangamizi ya kaumu ya Thamud kwa mtume wao Saleh mpaka aya 45. Fa'atau an amri rabbihim fa'akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun famastata'u min qiyamin wama kanu muntasirin. Hapa ndipo tuwafikia kwamba walikuwa kiasi wakakataa kwa ujeuri kufata, basi sa'iqa, walisema moto wa radi, walisema umeme, walisema na sababu yote ile ambayo iliyotajwa katika Qur'ani. Almuhim, kaumu hii, kaumu Thamud, wameangamizwa maangamizi makubwa sana, hata fastata'u min qiyamin, hawakuweza tena kusimama kukimbia. Wama kanu muntasirin, wala hawakuweza kujipigania na kujikinga na kujinusuru. Aya 46 inazungumza kuhusu qaumu Nuh kwa hii aya moja tu, wa qauma Nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin. Yani hapa hajakupa maelezo isipokuwa uchukue katika sehemu nyinginezo nini kilichotokezea, na haya tumeshaeleza siku za nyuma katika darasa za nyuma kwa urefu kuhusu qaumu Nuh. Wa qaumu Nuh, na wakumbusha Muhammad kuhusu qaumu Nuh min qabl, ambao walikuja kabla hawajotajwa, kabla ya Lut, kabla ya Ad na Thamud na wote hawa na Firaun wakati wake, kabla yake. Wa qaumu Nuh ametaja mwisho, lakini amekwambia kwamba min qabl, kabla ya hawa. Na haya maneno pia yaliotumika pia kama katika Surat An-Najm pia wametajwa, wameelezea wa annahu ahlaka adan al-ula wa thamuda, wote wameangamizwa Ad na Thamuda, wa qauma Nuh min qabl. Umetajwa mwisho, lakini neno walikuja kabla yao hao, kwa sababu Nuh ni baba wa wote waliofuatia hao na ndio vizazi vyake viliokuja vikaendeleza ulimwengu huu katika kuishi, wakatokea ndani yake waovu na ndani yake wakatokea wema, mpaka kuja Nabii Ibrahim na vizazi vyake Ibrahim, mpaka kuja Ali Imran, mpaka Isa alayhi salam, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume baada ya mitume Mwenyezi Mungu amewaleta kwa ajili ya kuongoza watu ulimwenguni, lakini ndani yake kama kaumu Nuh ndio wa mwanzo kufanya masanamu, na kama ilivyokuja katika sura Nuh, kama utasoma masanamu yao ambayo wameita majina matano, wao walikuwa watu wema hawa watu wa shetani wakatiatia maneno baada ya kushakufa tu hao, wanaambia fanyeni masanamu yao, wala mtakumbuka watu wema hao, mtakuwa mnaombea ombea dua. Lakini baadaye akaambia hii ndio miungu yenu walikuwa wakiabudu wazee wenu. Kwa hivyo toka wakati wa Nuh haya mambo ya masanamu yameanza, na kama ilivyotaja katika sura Nuh waqalu la tadharunna alihatakum, waliambia wafuasi wao msiaje kuacha miungu yenu, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra.
Miungu masanamu yao watano hawa wakiwahimiza watu wao kaumu zao nini waendelee kuabudu. Wad, Suwa, Yaghuth, Yauq, Nasra, watano. Wa hawa qad adallu kathira, na wamewapoteza watu wengi sana. Wala tazidi dhalimina illa dhalala, kwa hawa hawazidishia madhalim isipokuwa kuwapoteza zaidi tu katika upotofu. Mpaka Mwenyezi Mungu ameomba, mpaka Nuh alayhi salam amemwomba Mwenyezi Mungu aangamize watu hao. Waqala Nuh rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, katika Surat Nuh. Nuh anamwomba ya Rabbi, e Mola wangu, usimwache juu ya ardhi hii mkazi wake yote katika makafiri, kwa sababu innaka intadharhum, kama utawaacha hawa ataendelea tukuishi, basi yudhillu ibadaka, watakuwa watapoteza watu wako, wala yalidu illa fajiran au kafara, wala hatazaa ila watoto wao watakuwa ovu wala wenye kufuru kama wao. Lakini unapoomba dua hii, Musa kaomba angamize wa Firaun na watu wake, Nabii Nuh kaomba, na Mwenyezi Mungu atakabali wakati unapofika tayari kwamba sasa hivi tayari kuangamiza. Lakini hata yeye Nabii Nuh anamwomba rabbi ighfirli wa liwalidayya, sio nao tu, waliman dakhala baiti, kila aliyoslimu ikiwa mu'minan, halafu na walmu'minina walmu'minat. Hii dua ya Nabii Nuh kumwomba rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti ya mu'minan, na kila aliingia katika nyumba yangu akiwa mu'min, walilmu'minina walmu'minat, wote kwa jumla, wala tazidi dhalimina illa tabara. Naam, na wala usiwazidishie madhalim isipokuwa tabara, bimaana maangamizi juu ya maangamizi. Na Mwenyezi Mungu amemwambia Nabii Nuh kwamba sasa hivi tayari, wala usinitajie tena, kwa sababu najua utanitajia na mwanangu je apate kuokoka asiangamie. Wa uhiya ila Nuhin, aya 36 ukienda katika Surat Hud anaanza kuelezea Nuh. Hapa kapangiliwa mpango wa mwanzo kutajwa ni Nuh mwenyewe. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, hataamini tena katika watu wako ila yule aliyekwisha kuamini. Fala tabtais bima kanu yaf'alun. Kwa hivyo naambia usisikitike, usiwe na bu's huzuni sana bima kanu yaf'alun. Basi wewe sasa hivi nakupa amri, wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza chombo jahazi mbele ya macho yetu, yani tutakuelekeza namna gani ya kufanya. Hata inasemekana yeye ndio wa mwanzo kutengeneza chombo cha baharini. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, na maelekezo wahi kutoka kwetu. Wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun, usinitajie chochote kuhusu hao ambao wengine waliokufuru, hawa watazamishwa tu. Kwa hiyo tengeneza chombo nipate kuokoa wewe na walioamini katika watu wako ambao walioamini nao ni kidogo tu, wengi wao walikuwa makafiri. Akatengeneza chombo mpaka alipokuja wakati wafara tanur, yani maji yakajaa mpaka chombo kile kikawa kinaelea. Akapewa amri apakie watu wake pamoja na wanyama wawili wawili, jike na dume. Waqala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, pandeni katika chombo. Inna rabbi la ghafur rahim, nenda kikupelekeni inshallah mpaka kitue. Ikatua katika Jabali Judi, na waliobakia wote wakazamishwa na kuangamizwa. Hata hivyo, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, hakika mwanangu katika ahli yangu na wewe mwenye ahli yako ya haki. Kwa hivyo nakuomba mwanangu basi mwokoe. Na amekataa kufuata, njoo panda, irkab maana, panda na sisi. Kasema la, kasema mimi nakaa saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitakaa kwenye jabali itanikinga na maji. Kuna mvua yateremka na huku yanafurika chini bahari, na wewe utaki kuja hakuna leo kuokolewa ila atakayepanda kwenye chombo hichi. Kakataa, akaambia Nuhu, usinitajie kuhusu mwanao, innahu laysa min ahlik, sio katika ahli yako, innahu amalun ghairu salih, yeye yote mzima ni amal asiyekuwa mwema. Kwa hivyo yeye ni mtu sio katika ahli, katika hali yako Sio kwa nasab, ahli yako kwa dini ya Mwenyezi Mungu kufuata akiwa mu'min, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo wakazamishwa, na kule kataja katika surati Tur, wahamalnahu, la sio katika Tur, katika surati Al-Qamar, iqtarabat saa, surati Al-Qamar Mwenyezi Mungu ametaja kwa maneno matatu, wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, aya 13. Tukamchukua Nabii Nuhu katika ile jahazi. Jahazi imeitwa dhati alwah, lawha. Alawh ni ubao, kama ulivyoitwa lawhu mahfudh. Kwa hivyo lawh ni ubao, lawha. Alwah ni chombo kilichofanywa kwa mabao. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Dusur anasema ni misumari iliyogongewa na kushikiliwa pamoja. Tajri biayunina, Allahu akbar. Na huku kinakwenda katika maji, nakata maji, chombo kinamchukua Nabii Nuh, inakwenda mbele ya macho na hifadhi yetu. Biayunina, yani mbele ya macho yetu, yani mbele ya hifadhi yetu, tunamhifadhi. Jazaa hii ndiyo jazaan liman kana kufir, jazaa ya wale ambao waliokufuru wakaangamizwa wote. Walaqad taraknaha aya, tukawacha ishara na alama kwa hawa wameangamizwa kwa maovu yao. Wa hal min muddakir, je, yuko anataka kukumbuka haya? Kwa hivyo kisa cha Nuh kimeelezwa sehemu nyingi na tumeshakieleza mara nyingi. Hapa aya moja tukaitaja, aya 46, wa qauma nuhin min qabl, na watu wa Nuh kabla yao pia na wao kuna ibra, mafunzo namna gani mwisho tumeangamiza. Innahum kanu qauman fasiqin, yale yote walikuwa wakifanya ni fisq, yote ilikuwa nini? Ni fisq. Kanu fasiqin, walikuwa watu wenye kufanya maasi. Halafu naingia katika aya wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun. Wasamaa wa qauma nuhin, wa ukija nyuma huko, wa fi Thamud wa fi Adi wa fi, na zote hizi, na hii na haiwezi kuanza sentence au aya kwa wao ila ni na kwa nini atf ala shay'in min qabl, inaongezewa maaluma kwa yale yaliyokuja kabla yake. Na hapa yaliokuja kabla yake kutoa kuangamizwa kwa hao wote hawa. Alafu wasamaa, na mbingu, banainaha, tumeijenga, bi kwa biaidin, kwa mikono, aid yad aid, lakini maana hii na hasa kuongezwa kwa ye mbili. Tukitazama namna gani ilivyoandikwa biaidin, ya wa ya, ya ziada, biaidin bimaana kwa kudra na nguvu zetu. Mkono sana unatumika kuonesha nguvu na kudra. Waliyadu lati yabtishu biha, na mkono ambao anautumia kwa kutumia nguvu zake katika jambo lolote la kutekeleza jambo. Kwa hivyo imetumika neno batsh, ina batsha rabbika la shadid, katika kuangamiza. Hapa katika kujenga kitu limaslaha, kwa ajili ya maslaha ya binadamu atakayekuja kuishi. Tumemtengezea mbingu zote hizi kwa ajili ya maslaha, kwa ajili ya nini? Ya kumsaidia binadamu kuishi kwake, umri utakaokuwa ulimwengu huu, ardhi hii, mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atapotaka kuiteketeza na kuiangamiza, ikawa ndio mwisho wa dunia, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Basi Mwenyezi Mungu hapa akatumia neno biaidin, bimaana kwa kudra na nguvu na uwezo mkubwa. Ukilahidha hapa yeye ziko mbili, ya mbili ni ye mbili, biaidin huwa desturi inaandikwa ye moja, lakini ye moja hata utaona kama imeandikwa kuna kijiduara kiduchu kama kwamba ni extra nyongeza, kama unapokuwa ana qul innama ana, unaposimama ndio unaivuta innama ana, lakini unaposoma tu moja kwa moja kul innama ana basharun. Kwa hivyo ile alifu na kijiduara kiduchu, yani kwamba hichi Kama kwamba alif haitumiki katika kusoma unapokuwa unaendelea. Na kwa hivyo hii biaidi ni yeye nyongeza, wanasema katika kaida ya lugha yoyote, ziyadatul mabna dalilun ala ziyadatul maana. Ziyadatul mabna, kujengwa kwa neno kile, kulitengeneza neno, kuform neno kwa harufu nyongeza, dalili ya kuleta maana zaidi, ziyadatul maana. Na hii kuonesha kwamba qudrat ilahia ni nguvu kubwa sana. Kwa hivyo biqudra biaidin ya isiyokuwa ya kibinadamu ya kiumbe yote, bali Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja kule pia nyongeza ya famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba, sta'u nastata'u, yani baina kutoboa na kuparamia, ukatumbukia ukaenda upande wa pili, jepesi ilikuwa ni kuparamia, sio kuparamia mara moja, weka ngazi, panda mgongo juu ya mgongo, popo kafika. La refu hatuwezi kufikia ukuta uliojengwa na kwa ajili ya Dhulqarnain wasiweze kupita, na kwa ajili ya Yajuju wa Majuju wasiweze kukiuka. Kwa hivyo walikuwa wakijaribu, lakini hawajaweza kuparamia. Kwa hivyo jambo lilokuwa zaidi gumu sasa hivi itabidi tuvunje vyuma vilivyotiwa ndani na shaba, wakatafuta zana za kutaka kuvunja ukuta mnene ukawashinda pia, ili watoboe wapige. Watatoboa, watapita moja moja. Tundu gani kubwa ya kupita? Anayepita moja watauliwa, kwa kundi wale wako tayari, watu wa huku wanyonge, kupenya moja moja itakuwa si rahisi kwao, si wasia, labda wapande juu. Kwa hivyo fastau, ile kuparamia ni rahisi, famastau hajaweza. Lakini ya pili kutoboa, mastatau ni kazi ngumu zaidi, ziadatul maana, mastatau lahu naqba, hajaweza kuweza kufanya tundu akatoboa akapenya. Kwa hivyo hapa imekuja wasamaa banainaha, na mbingu tumeijenga biaidin, kwa nguvu zetu na kudra zetu. Wa inna, na hakika sisi, la musiun, ni la inna na la taukid ala taukid, kutilia nguvu, na hakika sisi, na bila shaka, hakika na bila shaka. Wa inna la lam fatha la la musiun, kutilia nguvu, yani anahakikisha kwamba tumeijenga kwa kudra yetu na nguvu zetu, na tuko katika kuipanua na kuipanua. La musiuna bimaana ila mpaka siku ya kiyama itaendelea hivi hivi. La musiun kila wakati mudhari dalil biana kitu cha kuendelea mpaka mustakbal. Hii dalili kwamba na sisi tuko katika nini? Katika kuendelea kuipanua. Na Bedwi alipoulizwa kuhusu kupanuliwa kwa mbingu, lama samia hadhihi alaya qala, amesema Bedwi lama samia hadhihi alaya kasema as-samaa wasi'a, mbingu ni wasi'a, ina nafasi kubwa sana. Walladhi khalaqaha, na yule aliyeumba, bihadhihi al-ittisaa, kwa upana wote na ukubwa wote wa ulimwengu huu. Walladhi khalaqaha bihadhihi al-ittisaa qadirun ala an yaj'aluha, nini akthar ittisaan, ni anaweza kuipanua zaidi na zaidi. Aliweza kufanya yote haya, anaweza kuipanua zaidi na zaidi. Hii dalili kuonesha kwamba nini? Qur'ani imekuja kwa ajmal kalimat, maneno mazuri kabisa, mepesi kabisa ya kufahamika, lugha nyepesi, lugha ambayo kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utitu jawami alkalim, nimepewa maana maneno comprehensive meaning, maana ya chungu zima, neno dogo na kila wakati wake. Wakati watu watakuja kugundua jambo, halafu jambo lile wataliona kwa mujibu wa maendeleo yaliyopatikana katika uchunguzi na katika mambo ya science, watagundua jambo, halafu jambo lile lina fit in katika kauli ile iliyotaja. Na kwanza tujue kwanza maana samaa nini hapa. Chochote kile kilichokuja juu ya kichwa chako inakuwa ni samaa. Chochote ambacho kiko juu ya kichwa chako inakuwa samaa. Na kwa hivyo mawingu yameitwa samaa, na mvua na sayari na kila kitu juu inakuwa ni samaa pia. Na as-samaa kullama A'laka faadhallak, hayo maana kila kilichokuwa juu yako kikakupa kivuli juu yako. Na tunapotazama katika surati Ra'd aya ya pili nafikiri, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Hizi zina alaka aya mbili hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alladhi rafa'a as-samawati, ambaye aliinua mbingu hizi bighairi amadin, bila ya nguzo, tarawnaha, mnaziona. Wasamaa banainaha biaidin, antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, nyinyi mna miili mikubwa kuliko mbingu. Mtu atakayesema naam basi mwandazimu ataona. Bila shaka ni swala kwamba bila shaka mbingu banaha Allah, Allah alladhi banaha au biaidin, kwa nguvu. Na hii kauli wa inna la musiun tu katika kupanua tutaizidi kuelezea inshallah, isipokuwa tujue kwamba Mwenyezi Mungu madha kataja amejenga, madha banaha wa samaa banainaha. Kila unapoiona samaa ina neno binaya, yabni, kwamba hii ni kitu bunia, kitu kilichojengwa. Walladhi banaha samawati hizi, akasema bighairi amadin, halafu akasema tarawnaha. Inabeba maana mbili kauli hii, na huenda kawa hii au hii au zote mbili, wallahu alam. Lakini Mwenyezi Mungu alivyosema Allahu alladhi rafa'a as-samawati, ile kwanza kuinua peke yake ni jambo kubwa, halafu mbingu zote na mnachokiona hivi na mateleskopi yao makubwa makubwa, wakagundua wakaona vitu walivyoviona, wanaona only small part of the universe katika mbingu ya mwanzo, hajafika popote, la mbingu ya pili wala ya tatu wala ya sita wala ya saba wala hii malakuti la ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa. Kwa hivyo ukiona yote, hata wao wenyewe wanaandika sa observable universe. Observable yani that they can observe with their equipment walizokuwa nazo, the ground station, observation stations na ma telescope, ambayo telescope kubwa iliyowekwa juu inaitwa Hubble telescope after the name of Edwin Hubble, ambaye ka play big role katika kuchunguza huku kupanuka kwa mbingu. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu amewapa ilmu wasiokuwa Waislamu. Kuna mengi wanayotia si sahihi, kwa kudanganya sisi au kudanganya ulimwengu. Kuna mengi lazima uko sahihi, kwa sababu tunaweza kuona namna gani hatua kubwa iliyopiga science katika mambo mbalimbali. Leo ukimfufua mtu aliokufa miaka 100 nyuma, 150, ukaambia mimi nazungumza na mtu yuko Marekani sasa hivi, yuko Uingereza, unamuona mtu katika screen, si ataona ajabu au sio? Lakini kwa elimu iliyokuwepo na kupeleka ma satellite tokea zilipoanza katika late 50s na 60s, satellites zilizokuwa zinakwenda juu mpaka zikawekwa katika orbit yake, na satellite hizo actually ulimwengu wote umeanza kubadilika, ukaanza hasa kuendelea kwa science kumeanza wakati huo. Lakini mambo yote wanayogundua wanakuta aya zimeeleza, na aya zile wakizitizama zina fit in kwa lugha ya kisasa kisayansi pale pale. Leo unaweza kuizungumzia hii kisayansi, wasamaa banainaha biaidin wa inna la musiun, kwa sababu anasema hasa uchunguzi wa wasamaa banainaha biaidin wa inna la musiun katika 1910s kuanza mwanzo mwanzo, ndio katika vita First World War na kabla yake na baada yake, kulikuwa na profesa mmoja alikuwa astronomer huyu, alikuwa anaitwa Vesto Slipher. Katika 1912 huyu amegundua katika uchunguzi kutazama telescope zao, wakaona kama kwamba ulimwengu wa jua wanaita stars, nyota, lakini humo humo kuna stars na kuna galaxies pamoja, kwa sababu stars zinaweza kuwa katika galaxy yetu ya Milky Way au inaweza kuwa katika galaxy nyinginezo, na zote wa kullu fi falakin yasbahun, vinaelea katika falak. Akagundua kwamba anaona kama kwamba zinajipanua, zinazidi kutawasa, kupanuka. Akasema the universe is expanding. Huyu Vesto Slipher, Kwa nini anasema ikiwa light from certain group of stars, baadhi ya stars anaona light inatoka inakwenda zake, zina changing its journey, zinabadilisha njia, zinakwenda zake, zina shift towards the spectrums longer wavelengths ambazo ni red. Vibgyor, ukitia light yote katika prism inatoa origin spectrum of light, violet, indigo, blue, green, red, Vibgyor, orange, yellow and red mwisho, infrared na ultraviolet. Kwa hivyo red ni wavelength kubwa, kwa hivyo zote hizi spectrum nyingine za light zinavutwa kwa red. Kwa hivyo kama kwamba zinakuwa na nguvu zaidi za kuzieneza mbali zaidi. Hiyo ni theory ambayo unasema hii wanaita huu mwangaza, wana jina lao wanasema light nini wanaita dark force ama dark energy ambayo inatawanyika. Kwa hivyo hivi ndio mfumo wenyewe ambao uliona kwamba unatawanyika. Baada hapo tu 1912, katika miaka 20s na 30s akaja huyu Edwin Hubble, naye ndio akagundua zaidi masala kwamba huku kutawanyika kwa ulimwengu unazidi kupanuka. Ndio kuna katika lugha yao wanasema Hubble constant, ambayo nini, hizi galaxies zinavyo emit light na zinazidi kupanuka panuka, zina expand. Kwa hivyo galaxies zina move away, zina move away tena kwa spidi kubwa. Hata alikuwa na calculate huyu Mbelgiji huyu George Lemaitre alikuja baadaye kwamba nini, akasema kwamba hii tunaweza hata tukajua urefu wa spidi inokwenda. Hapo ndo ikaanza ile kauli the universe is expanding. Wenyewe umeona wamegundua jambo kubwa katika 1920s na 30s, universe, ulimwengu unapanuka. Ndio akaambiwa nendeni katizameni. 1929 Edwin Hubble ndo amedescribe how vast universe is expanding na rate of expansion, ndio ikaitwa Hubble constant. Wenye mahesabu ambao wanaingia katika mambo ya astronomy, wakienda deep katika mambo ya physics, wanajua uzuri haya. Kwa hivyo na wanaona kwamba hata ile rate of expansion ile ina accelerate kwa spidi kubwa sana. Wakasema taban hizi haya mambo haya yamekuja hao kila baada ya Einstein wameanza before them katika kutoa theory, lakini hajashughulikia zaidi masala hii universe expansion. Yeye kaingia katika theory of relativity. Hata kauli yake maarufu Albert Einstein, kwa kuona namna gani mambo yanakwenda kwa ihkam, kwa calculations kubwa na kwa hikma kubwa, akasema kwamba God does not play dice with the universe. God does not play dice. Dice ndio wanaita nini? Dadu, sijui kete, sijui vijicube vidogo, nambari moja, vidoto vitu moja mpaka sita, sio kwa kucheza dudo na da nini ludo, dice kwamba play with luck, yani bahatisha, yani Mungu hafanyi habahatishi, lakini Mungu concept yake kwamba kama ni nguvu fulani ambayo inaweza kutahakam vitu vyote, isipokuwa hajaamini kwamba kuna Mungu anaitwa Allah wala kwamba Mungu huyo mwenye kuweza hivi, haja nini kabisa kutia katika kwamba ni mwenye kucontrol binadamu, kama binadamu kaja hivi hivi tu, kwa nataka kujipa heshima kwamba mimi binadamu I don't believe in God, lakini najua kwamba lazima kuna nguvu yenye kutahakam mambo yote ulimwengu wote huu. Alafu akasema namna wakajaribu kutupa picha kwamba kupanuka huku kwa universe, mfano wake mfano wa bofu, ukatia vidoto vidoto chungu zima, alafu kila ukiipuliza yale vidoto vinazidi kuwa kubwa, na halafu isitoshe, na kila ukipuliza zaidi na zinakuwa zinaachana, zinakuwa mbali mbali, madoto yanazidi kuwa mbali, na kila ukipuliza zaidi na yanazidi madoto baina doto na doto, vidoto vinakuwa vinaachana zaidi masafa. Kwa hivyo hata hivyo wakaona kwamba hii ulimwengu unaopanuka hivi na hiyo space yenyewe pia inapanuka. Haya hayaendi kinyume na aya inavyosema nini, wasamaa banainaha biaidin. Bila shaka hikma kubwa ya kujalia mpaka iweze kupanuka na kupanuka kwake kwa spidi maalumu na njia direction maalumu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu. Hii ndio maana biaidi unavyoipata.
Wa inna la musiun, kauli nzito sana with tashdid, inna na la musiun, tuko katika kuipanua tu, kuipanua tu mpaka tupotaka siku kuirejesha yote, ikatokezea siku ya Kiyama tena. Na hapa pia wakaendelea kusema kwamba hii dalili mfano wake, mfano binadamu, umma uliokuwa kwa ulimwengu leo, mabillions of people wanaoishi, ukienda wewe miaka 50 nyuma idadi inapungua, kwa sababu kuzaliana kunazidi katika ulimwengu. Ukienda nyuma, go back, nenda zako miaka 1000 nyuma, miaka 2000, idadi inakuwa ndogo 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 mpaka unafika wapi? Kwamba mwisho wawili tu, Adam na Hawa, na mwisho wake Adam, na Adam ndo kaumbwa kutokana na udongo. Udongo ulikuwa si kitu bali udongo, akawa binadamu. Binadamu wakaanza, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kwa hivyo hapa ulimwengu huu akasema, ikiwa hii ina dalili ya kuonesha kwamba ina expand na ina expand, ukirejesha nyuma theory hii, ukienda zako nyuma na nyuma, utakwenda zako utaona kwamba kupanuka kote huko asili yake kulikuwa ni small point, very minor small point, lakini ina nguvu sana ndani yake. Na hiyo point, na before this point there was nothing. Kwa hivyo ulimwengu nao anasema kwamba kumekuja from nothing, lakini nothingness ni Allah aliyefanya kuwa something. Hilo hawalitaki sasa, kwamba Allah ndio anaanza kuumba ulimwengu. Kila kitu kina mwanzo wake, illa Allah laisa lahu bidaya wala nihaya, hana mwanzo wake wala hana mwisho, au sivyo? Kwa hivyo sisi imani yetu kwamba Mwenyezi Mungu ameanza kuumba ulimwengu kabla kulikuwa hakuna chochote. Yeye Mwenyezi Mungu yupo na hana mwanzo wala hana mwisho. Akaanza kuumba ulimwengu na ikawa ni dukhan, ikaanza ikapanuka dukhan, ikaendelea, zikaja stages katika sura Fussilat, Hamim, Sijda, namna gani alivyoumba ardhi na mbingu kwa siku sita. Halafu baadaye akasema wasamaa banainaha biaidin, kwa nguvu zetu, wa inna la musiun, la musiun, aliotoka kuumba na inaendelea kuwa musiun, la musiun mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo wao wakirudi nyuma kutokana na theory ya ku expand kwa universe, ukirudi nyuma kitakuja utaishia at one point. Ukigo date back to the origin of the whole universe, ulimwengu wote, utakuja katika kidoto. Kidoto hichi ndio nasema, alafu kilikuwa very minute kidogo sana, halafu ndio ile explosion iliyotokezea Big Bang. Wao waseme Big Bang, sisi tutasema Mwenyezi Mungu ndio alipotaka kuanza kuumba ulimwengu, alipotaka kuumba ulimwengu. Kwa hivyo wasamaa banainaha biaidin wa inna la musiun, dalili ya kuonesha kwamba kudra ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana katika kuumba. Mwenyezi Mungu amesema Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Madha akasema nimetazama alivyoumba mbingu na bighairi amad. Kwanza tujue kwamba hii mbingu bila shaka ni meta kama hii, ni mada, na mada ina uzito, ina occupy space, na hii yote inahitaji nini? Chochote chenye uzito na kuoccupy space inataka force of gravity ipo. Lakini je, inaonekana? Ikiwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ameumba samawati bighairi amadi, ameumba mbingu tazama bila ya nguzo zozote, taraunaha, mnaziona kwamba hazina mbingu, hazina nini nguzo. Au ameumba mbingu, alladhi rafa, ameziinua mbingu bighairi amadin tarawunaha, bila ya nguzo ambazo nyinyi mnaweza kuziona, yani invisible nguzo, iko invisible. Na binadamu taban ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, macho yake yana power fulani ya kuweza kuona, kwa hivyo ina scope fulani kusikia kwake. Ikizidi kwa hafifu ndogo sana, decibel ndogo kabisa, inakuwa hawezi kusikia. Kadhalika na macho, kitu kunakiona mbele yako kimesimama mita 10, kikirudi nyuma kinakuwa mita 5, mita 1, nusu mita, mpaka sentimita 1, unaona ndogo. Ikizidi kwenda mbali zaidi, power yako ya kuona, vision yako inamalizika pale, kinabakia kidoto, kidoto kinapotea, kinazidi kuondoka. Kila kikienda mbali, vision yako inakuwa ndogo. Ukitumia, ukiapply jambo lolote kwa kusaidia, ukavaa miwani mfano, au darubini, au ukapanda juu ya nyumba sehemu juu, unazidi kuiona. Pia itafika wakati hutaona tena. Kadhalika uwezo wako wote binadamu unatumia kukusaidia kuona kile kitu, itafikia wakati huwezi kuona. Na Mwenyezi Mungu ametuumbia malaika, ametuumba majini na hatuwezi kuona kwa sababu macho yetu hawezi kubea kuweza kuona vitu hivi. Kadhalika gravity, electricity na mambo haya ambayo hatuyaoni, lakini tunaamini kwamba yapo. Kwa hivyo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo pia. Na kaumba bighairi amadin tarawunaha, pengine nguzo hizi kaumba Kwa nuru au kwa nar, moto, au kwa chochote kile ambacho chochote tuseme alivyotaka Mwenyezi Mungu, ambazo nguzo zenyewe hatuwezi kuona kwa macho yetu wala kwa zana zetu tunazotumia. Kwa hiyo madha akasema alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, alafu akasema samaa banainaha biaidin wa inna la musiun. Hizi aya mbili zinaonyesha dalili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.